Hilo CCM lazima tulibebe. Kama wenzetu watajipanga kama UKAWA, na sisi tunajipanga na kama Chama cha Mapinduzi. Nilisema siku ile Dodoma wakati wa kukabidhiwa katiba inayopendekezwa, nadiriki kusema hatujawahi kuwa na katiba kama hii inayopendekezwa katika historia ya nchi yetu. Misingi ya historia ya nchi yetu, yani kule tulikotoka, tulipo sasa na kule tuendako, imezingatiwa vizuri. Katiba hiyo inatambua maslahi ya makundi yote nchini na kuyawekea utaratibu mzuri wa maslahi hayo kutekelezwa au kwao kuyapata. Wakulima, wafugaji, wavuvi, wanawake, vijana, watoto, wasanii kama kina Komba na wenzao, wafanyakazi, wazee na watoto wachanga na wale wa chini ya umri wa miaka 5, wote wametambuliwa kwa kina na upana zaidi kuliko katiba ya sasa. Haya hayamo. Katiba inayopendekezwa imeshughulikia kero za muungano vizuri na kujenga mazingira bora zaidi kwa muungano wetu kustawi na kuimarika. Yale mambo yaliyokuwa yanaikwaza Zanzibar katika muungano, yaliyokuwa yanaukwaza muungano, yamepatiwa ufumbuzi mwafaka. Sasa Zanzibar itaendesha na kushughulikia mambo yake kwa uhuru mkubwa zaidi kuliko ilivyokuwa kwenye katiba iliyopita. Wananchi, kwa maoni yangu, sioni sababu ya kuikataa katiba inayopendekezwa. Lakini naomba niwaambie jambo hili mlijue, kwamba tukiikataa katiba inayopendekezwa, katiba ya sasa inaendelea. Maana hakuna nyingine, itaendelea mpaka hapo miaka na miaka ijayo. Huyo rais anayekuja sio atakuwa yule anayenifuatia ama anayemfuatia yeye atakapopata hamu ya kuanzisha mchakato. Maana mimi nilipata hamu ya kuanzisha mchakato. Anaweza kuja mwingine akasema hili sio jambo langu la haraka, it's not my priority. Mimi priority yangu kujenga nchi. Katiba nakwambia, kwani iliyopo haitoshi? Si umepiga kura wewe? Demokrasia si ipo, unatafuta nini? Viongozi wa vyama vingi vya siasa wamesikika wakisema watasusia kushiriki katika kura ya maoni na kuwataka wanachama wao wasishiriki. Kauli hiyo kwa kweli imenisikitisha sana, ingawaje haikunishangaza, hasa tukikumbuka walioyafanya wakati wa bunge la katiba. Ila mimi nawasihi washiriki, uamuzi huo wao hauna maslahi kwao wala hauna maslahi kwa taifa. Nawasihi wananchi wasiwasikilize wao, wakitaka kususia waacheni wasusie, lakini nyie jitokezeni kupiga kura. Nawaambia hivi, tusikubali kupoteza mema mengi yaliyomo katika katiba inayopendekezwa ati kwa sababu tu serikali tatu haimo. Maana hawana hoja nyingine, hawana nyingine, ni serikali tatu. Kwa sababu serikali tatu haimo, basi katiba hii mbaya sana. Nilisema siku ya Dodoma, mambo yote hayatapatikana kwa wakati mmoja. Sasa hivi bado hawa watu hawana mwamko nalo. Iko siku mwamko utakuja. Mwalimu alisema pale, mfano mzuri anautoa, usisonge ugali kabla maji hayajachemka. Kwa sasa maji ya katiba ya serikali tatu hayajachemka tu.
Kama yatachemka, wala ungeona vuguvugu lingekuwepo, iko wapi? Lakini jambo ni moja tu, kama kweli wananchi wanakereketwa na serikali tatu na katiba hii haina hiyo serikali tatu, watathibitisha hivyo kwenye kura ya maoni. Maana wale wasioitaka jawabu lake ni kushiriki ili ishindwe. Wasiposhiriki, tutashiriki sisi tunaotaka, itashinda.